Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq kuweza kuanza ziara yetu hii ya dawa na ndugu yetu Muhammad Bachu. Ziara hii ni ziara kuelekea visiwani Lamu, na tumepita hapa katika markazi yetu hii Masjidul Walidain, tukapendelea tuswali dhuhuri hapa, vile vile tutoe kalima fupi. Kwa hivyo kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfik na kuwashukuru wale ambao wote waliochangia rihla hii kufaulu, alotoa chake, alotoa fikra yake, alosaidia kwa nguvu zake. Allah amjazie khairi, na shekhe wetu muombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe nguvu, Allah muhifadhi, azidi kuendelea na kazi ya dawa. Ametoka mbali Zanzibar, kufika Dar es Salaam, kufika Mombasa, na bado tuko safarini tuelekea visiwani. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu kwa sababu wakati huu ni mdogo. Sheikh atatoa kalima fupi hapa inshallah, kisha tutaelekea visiwani. Tafadhali Sheikh Muhammad, jazakallahu khair, mashkura maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati al-Islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa mara nyingine tena kutokana na wingi wa neema zake na upana wa fadhila zake juu yetu sisi viumbe wake dhaifu. Na katika neema ambazo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala sisi ambao tumekaa katika pahala hapa ni hii neema ya kuutumia wakati vizuri katika kikao miongoni mwa vikao vinavyomridhisha Muumba tabaraka wa taala. Haijawahi kupatikana kikao katika mgongo wa ardhi hii kikapendeza mbele ya Allah, waliokaa kikao kile wakawa na nafasi ya pekee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni kikao cha watu kukaa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala wakazungumziana kitabu cha Allah kinafundisha nini na kinakataza nini. Mtume anasema isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwateremshia rehema zake na huwateremkia malaika kuwafunika kwa mbawa zao, na Allah huwataja kwa wale walioko mbele yake. Ni fadhila kubwa kiasi gani wakati huu ambao tumekaa katika pahala hapa, Allah mtukufu aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba viumbe wakawekwa katika mabara tofauti tofauti, wengine wako mabara ya uzunguni, wengine wako mabara ya Uarabuni, wengine wako mabara ya Uswahilini, wengine wengine wengine, akatuchagua mimi na wewe kututaja kwa majina fulani na fulani na fulani, na wapenda wamenifurahisha. Angalia walivyoacha mambo yao, wamekaa katika msikiti kusikiliza tu Mungu wao anataka nini au Mungu wao amekataza kitu gani. Ni fadhila kubwa endapo mja atabaini vikao kama hivi na ahakikishe kutenga muda wake vikao kama hivi viwe havimpiti. Dhakarahumullahu fi man inda, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawataja kwa wale malaika walioko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala walio karibu na yeye. Kwa hivyo hii ni taufiki kubwa ya Allah na ni neema kubwa, twapasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wingi katika waliotuzunguka wamenyimwa neema hii ambayo sisi hivi sasa tuendelea kuitumia. Alhamdulillah ala jazili ni'amihi wa wasi'i fadli. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ndilo limetukusanya hapa katika msikiti huu Masjid Birrul Walidain, Alwalidain, Masjidul Walidain. Katika dakika hizi chache tutatumia fursa ya kuamrizana jambo moja muhimu sana ambalo ni katika misingi ya dini ya Muislamu. Ikiumba misingi hiyo, dini ya mtu haina thamani yoyote, na ikisimama vizuri misingi hiyo, tayari dini ya mtu inakwenda katika kilele ambacho Mungu muumba aliyeteremsha dini ametaka watu wafike katika kilele hicho. Ni jambo gani hilo? Ni jambo la kutambua ubora wa wale wanaostahiki kupewa ubora. Ukiambiwa hawa ni mitume, uwe unafahamu thamani ya mitume. Mitume ni ya kina nani? Ukiambiwa hawa ni maswahaba wa mtume, uwe unafahamu hawa ni akina nani mpaka wakaitwa maswahaba wa mtume, wamefanya nini katika dini na Mwenyezi Mungu amewazungumza vipi katika Qur'anul Karim. Ukifahamu thamani yao, wale wenye kustahiki kuthaminiwa, umefaulu katika dini. Na usipofahamu thamani yao, ukaona wewe labda au mimi nina ubora kuliko wao, ndiyo kuharibika kwa dini yako mpaka chini kwenda chini kabisa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika kitabu chake kuwazungumza maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, wakati dunia ipo katika kiza, kama ilivyokuja katika riwaya, inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, Allah aliwaangalia watu wa ardhini kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, famaqatahum jamia, Allah akawachukia na kuwakasirikia wote kwa maisha waliokuwa wanaishi. Fakhtara Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu Muhammadan fab'athahu au fabta'athahu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwangalia na kumchagua Nabii Muhammad akampeleka ende akaongoze watu. Wakhtara lahu as-suhbata as-salihah, na akamchagulia usuhuba mwema, nani na nani watakuwa ni wenye kumsaidia katika kuiongoza jamii. Bimaana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tumeonekana hatufai kuwepo katika zama zile, tukae kwa mwisho huko, wao ndo wakae kwa pale, wamsaidie wamtetee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sabiqun al-awwalun, waliotangulia mwanzo katika dini hii, min al-muhajirina wal ansar, katika wale ambao walihama na mtume wetu kutoka Maka kwenda Madina baada ya shida na vipigo vya muda mrefu, na wale wa Madina ambao walikuwa tayari kutoa mali zao na manyumba yao na kila kitu chao kuwapokea ndugu zao waliofukuzwa katika mji wa Maka, al-Ansar. Sio wao peke yao, walladhina tabauhum biihsanin, na wote watakaowafuata hawa, watakaofuata dini yao kupitia mifumo ya hawa kwa wema kabisa, radhiyallahu anhum wa radu an. Allah amekwisha kutangaza radhi zake. Radhi za Allah ni nini? Radhi za Allah haziji kwa mja isipokuwa mpaka Allah amhurumie mja, amrehemu mja, ndipo apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna yoyote atakayekwenda peponi isipokuwa baada ya kufunikwa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, aridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa Mwenyezi Mungu ashatangaza katika kitabu chake kwamba amekwisha kuwaridhia. Nani hao? Almuhajirina wal ansar, na wale watakaokuja katika zama zozote kwa sharti la kuwafuata hawa waliotangulia vile ambavyo walikuwa wao. Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bih, Ikiwa hao wanaokuja baadaye wataamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba wa Mtume hivi hivi, faqad ihtadaw, hao kwa hakika watakuwa wameongoka. Sharti waamini kama mlivyoamini nyinyi, hivi mlivyo nyinyi. Allah anasema ndio nimekubali hivi. Wa in tawallaw, na kama watakengeuka waseme kwamba sisi tuna njia nyingine za kuitafuta pepo isiyokuwa njia hii ya masahaba. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, hakika hao watakuwa katika upotevu, pande lililopotea. Hao ni nani? Walioacha mwenendo wa masahaba. Allah tabaraka wa taala anasema kuhusiana na hawa watu, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim. Allah ametangaza toba. Allah ametangaza toba, toba ambayo anasema inna Allaha yuhibbu tawabina, Allah anawapenda wenye kutubia. Watubu ila Allahi jami'an, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun. Twatakiwa kutubia sisi. Toba hiyo Allah ameitangaza katika kitabu chake kitukufu, tutasoma mpaka kiyama kinasimama kwa hawa watu masahaba. Asemaje? Laqad taba Allahu ala nabii, kwa hakika Allah ameweka toba, amekwisha wasamehe. Kwanza amemsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal muhajirina, amewasamehe na muhajirin, masahaba waliohama na Mtume kutoka Maka kwenda Madina, wal ansar, na amewasamehe ansar ambao waliwapokea wenzao waliotoka Maka kuja Madina, alladhina, wale ambao ittabauhu fi sa'ati al-usra, walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati uliokuwa mgumu katika vita vya Tabuk. Kipindi kimoja kilikuwa cha tabu, safari ilikuwa ni ya mbali, njia ilikuwa ni ya tabu, jua lilikuwa kali, kipindi ambacho tende zinawiva, jua kali. Wakati huo inatangazwa safari ya kuelekea Tabuk. Vita vya ajabu havijapata kutokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kukabiliana na idadi kubwa ya jeshi la makafiri kama idadi ambayo ilikuwa kabiliana nayo katika vita vya Tabuk. Na naam, masahaba wakakubali, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari iliyokuwa. Allah anasema nimewasamehe. Hivi ni viumbe vingine kabisa, walikuwa tayari katika mazingira yote. Hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, msimtukanie masahaba wangu. La tasubbu ashabi, musiwatukane masahaba wangu. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, lau anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau kama atatoa sadaka mfano wa mlima wa Uhudi iwe ni dhahabu yote ile aitoe sadaka, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingefikia hata kibaba alichokitoa sahaba au nusu ya kibaba. Wewe na mimi leo tutoe mlima, rundo la mlima la dhahabu, hilo utakalolitoa hujafikia hata kibaba kimoja. Wewe umetoa mlima mzima huo, hujafikia hata kibaba, kilo moja ile, kilo moja aliyotoa sahaba au nusu ya kilo au kibaba alichotoa sahaba, kwa fadhila za watu walizokuwa nazo. Hii ni hadithi yenye kuonyesha upeo mkubwa wa hawa watu. Msiwatukane. Akitokea mtu katika jamii akatoa maneno ya kashfa ya matusi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametangaza moto, man sabba ashabi falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayewatukana masahaba wangu huyo ajiandalie makazi yake motoni, motoni kabisa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinusuru dini kupitia hawa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameieneza dini kupitia hawa, na ndio maana akasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dini ikifuatwa Kwa mfumo usiokuwa wa maswahaba wa Mtume, mtu yupo katika njia ya upotevu. Wa man yushaqiqi rasul, na yoyote atakayempiga pande Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume yuko huku, mafundisho ya Mtume yako huku, na yeye yuko huku na mafundisho mengine yasiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kusha kumbainikia uongofu, ashafundishwa hivi sivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini akang'ang'ania, akashika huko, akasema haya ni mambo tumewakuta nayo wazee wetu, mtatwambia nini nyinyi? Kosa hilo, haifai Muislamu kusema hivyo. Muislamu hujja yake Mwenyezi Mungu kafundisha nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha nini. Kisha hoja ya tatu, wayattabi'a ghaira sabili lmuminin, mtu akifuata njia isiyokuwa ya waumini, na waumini wa mwanzo kabisa katika ulimwengu huu ni masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wa mwanzo ambao wamemshuhudia Mtume wakamwamini wakawa tayari kumtetea. Kwa hivyo mtu akifuata njia isiyokuwa ya wao, nuwallihi ma tawalla, hasira za Mwenyezi Mungu ni kuondosha mkono wake, kuondosha ile wilayatullah, usimamizi wake Allah anauondosha. Ala, we hodari sio we, una ujuzi wa kuwashinda hawa waliomuona Mtume. Qur'ani inashuka wanaishuhudia, Mtume anaifafanua, anaifasiri Qur'ani, wao wapo. Wewe leo umekuwa hodari kuliko hawa, sio? Nenda mwana wa kwenda. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamwacha. Wa nuslihi jahannam, na mwisho wake ni kutiwa katika moto wa Jahannam. Wasaat masira, na hayo ni mafikio mabaya, hakuna kheri kwa mtu atakayekwenda na kupita mfumo usiokuwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaweka maneno haya kwenye Qur'ani, tutayasoma mpaka kiyama kinasimama. Hawa watu wamezungumzwa kwenye Qur'ani, yani ukiisoma hii aya inayowahusu wao, herufi moja thawabu 10. Hivi hawa watu wana utukufu kiasi gani? Herufi moja ukiisoma aya inayowahusu wao kwenye Qur'ani, ukisoma herufi moja thawabu 10. Hawa watu wamo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukiwazungumza vibaya, ukawasema vibaya, au ukafuata dini ukaabudu wasivyo tofauti na wao, Mwenyezi Mungu anakasirika. Ni watu wenye fadhila kubwa ya ajabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia sisi, anasema man kana minkum mutaassiyan falyataassa bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yoyote miongoni mwenu anayetaka kuiga aige igo lililokuwa jema, lililokuwa zuri, lenye mafanikio. Yani ukenda mbele ya Mola wako hakuna maswali mazito, kila swali limekuwa ni jepesi kwako wewe. Kama unataka hivyo, unataka kuiga pahala, umeiga ndipo, hapana dosari wala hapana majuto ukiiga. Falyataassa bi ashabi Muhammad, hebu waige masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi walikuwa wanavaa, vipi walikuwa wanakula, vipi walikuwa wanafanya biashara, vipi walikuwa wanaabudu, vipi ilikuwa wanakaa na majirani zao, vipi ilikuwa masahaba wanaishi. Hapo hutojuta wewe ikiwa utaangalia katika zama hizo. Fa innahum kanu abarra hadhihi al-umma quluba, wao walikuwa ndio wabora kwenye umma wote huu, ukizingatiwa mioyo bora, mioyo iliyotakasika, hakuna anayewafikia wao. Quluban wa a'maquha ilma, na wao ndio mioyo yao ilikuwa imejaa elimu. Qur'ani inashuka wanaiandika wao, Mtume anafafanua aya wanamsikia wao. A'maquha ilma, mioyo imejaa elimu ya kisawasawa. Wa aqalluha takallufa, na ni watu ambao walikuwa hawana maisha ya takalluf, mioyo yao imekinai, hawana haja ya kusema uongo ili wapate, hawana haja ya kudhulumu ili wapate, wamekinai na walicho nacho. Iga huko ili ufanikiwe. Wa aqwamuha hadiyan wa ahsanuha hala, na ndiyo watu ambao Muongozo wao ukiufuata basi ni muongozo ambao ni aqwam, umenyooka zaidi. Kadhalika hali walizokuwa nazo ni hali zilizokuwa nzuri. Qaumun, hawa ni watu ambao ikhtarahumullahu lisuhbati nabiyihi, Allah amewachagua ili wasuhubiane na mtume wake. Mimi na wewe tumeonekana hatufai kuwa chini ya karibu ya mtume, yani hatuna vigezo vya kuitetea dini bega kwa bega na mtume. Tukaekwa zama za mwisho, tuje tu angalau tuhadithiane kama hivi, kwa sababu kuna watu walikuwepo katika zama hizo, mtume wamemshuhudia, wakamkufuru, wakampiga mawe mpaka wakamng'oa meno. Huenda mimi na wewe tungelikuwepo katika zama zile, tungeingia katika upande wa kumkanusha mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukanyie kakaeni mwisho, angalau huko muje tu mhadithiane, angalau basi muhimizane kuwaiga wao. Hatuna vigezo vya kukaa katika zama zile. Basi wale wenye vigezo hebu tuwathamini, walifanya makubwa. Allah aliwachagua wao kusuhubiana na mtume wake, wa iqamati dinihi, na katika kuisimamisha dini Allah aliwachagua wao. Fa'rifu lahum fadlahum, anasema sahaba huyo mtume, hebu basi tambueni fadhila zao, hao watu wana fadhila kubwa. Wattabi'uhum fi atharihim, na wafuateni wao katika zile athari zao, yani mienendo yao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, hakika wao walikuwa katika uongofu ulionyooka sawa sawa. Wakimtizama mtume kafanyeje, na wao hivyo hivyo. Wakimtizama mtume kaachaje, na wao wanaacha hivyo hivyo. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna mengi ya kuzungumza kuhusu masahaba, na hapa nimepewa muda mfupi na dakika zangu naziona nilizopewa hapa zinakwisha, lakini kwa ufupi tuyamalizie mazungumzo haya kutaja vile walivyovitaja wanaovyuoni kwa ufupi, ili tuone katika akili zetu hawa maswahaba wametuzidi vipi sisi. Yaani ukitaka kujilinganisha wewe na mimi, kulinganisha na sahaba, ulinganishe kwa kipimo gani? Kwa haya ambayo wameandika wanaovyuoni kupitia Qur'ani na sunna za Mtume, tuna tofauti kubwa isiyofanana baina yetu na wao masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza, asabqu ila alislam, hilo la kwanza kabisa. Wao wametutangulia sisi kwenye hii dini, wao ndio wameupokea Uislamu mwanzo kuliko sisi. Kwa hivyo kwenye hilo, kama Mwenyezi Mungu atataka kuwaingiza watu peponi, kwa mfano haya, wale Waislamu wa mwanzo ndo waingie mwanzo na wale wa mwisho watakuja mwisho. Maana yake ukilinganisha sisi na wao ni masafa makubwa, ni masafa makubwa sana. Karne na karne zinapita, wametushinda kwa hilo. Uislamu wameupokea wao mwanzo. Pili, asabru wakta shida, subira waliokuwa nayo wakati wa shida. Dini inapigwa vita, mtume anakataliwa, wao wakasubiri. Ikafikia wakati watu wanakatwa viungo, watu wana vyuma vinawekwa katika moto mpaka vinapiga wekundu, kisha kinachukuliwa chuma kinawekwa katika kifua au mgongo wa Khabbab ibn al-Ard, kinawekwa hivi chuma kinapoa ule moto wake kwa maji yanayotoka kwenye mgongo wa mtu. Donda huwa linatoa maji, lile donda linalotoa maji ndiyo linapooza chuma moto wake. Khabbab anakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamfunulia, ambia ya Rasulullah, lini nusra ya Allah inakuja? Tunasubiri, sio hatusubiri, lakini unaona mgongo ulivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia bado hayajakufikeni yaliyofika wenzenu. Wenzenu huko nyuma ilikuwa anachukuliwa mtu, anachimbiwa shimo, anafukiwa mpaka kwenye viuno, kisha unaletwa msumeno mkubwa unawekwa kati na kati hapa, mmoja anakamata mwisho wa msumeno na mwingine anakamata mwanzo wa msumeno, anapasuliwa mtu kama inavyopasuliwa mbao. Msumeno toka unaanza kuchana mpaka unamaliza kupasua pande mbili, msumeno. Mtume anawaambia masahaba wake, huyo anaambiwa hivyo si kwamba kanyukuliwa chuma hiki, chuma kimewekwa katika moto mpaka kinapiga wekundu, Kimewekwa mgongoni mwake, ndo anaambiwa bado fanya subra. Na wakaitetea dini mpaka leo imetufikia hapa. Hawa ndio maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakasubiri. As-sabru waqta shida, walisubiri katika wakati wa shida sana, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka akafika kusema lini nusra ya Mwenyezi Mungu inakuja. Ala inna nasrallahi qarib, wakaambiwa subirini, nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Hilo ni la pili, subra yao ilikuwa ni hali ya juu kuliko sisi. La tatu, wametuzidi kwa ubora suhbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kule kuwa wao wamesuhubiana na Mtume, wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sisi kama tutaona basi ni kaburi, na hilo kaburi si lenyewe, tutaona makuta tu yaliyozungushwa. Wao wamemuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasuhubiana naye, wao wakawa wanashauriana naye, hapo hivi, hapo isiwe hivi. Waonaje leo mtu ambiwe huyu ndo mshauri wa William Ruto? Hivi anaheshimika vipi katika jamii? Mshauri wa rais wa Kenya, mshauri. Yani rais akitaka ushauri amuulize yeye, nifanyeje hapa? Huyo mtu ana cheo kikubwa kiasi gani katika jamii? Basi maswahaba ndo hivyo, ndio watu ambao Mtume sallam akiitekeleza aya inayosema wa amruhum shura bainahum, shura ya Mtume ni anakaa na maswahaba. Hivi hawa watu ni watu watukufu kiasi gani? Wao ndo wanamshauri Mtume, hapo hivi au hapo bora hivi au hapa vizuri hivi. Wametuzidi. Alhijra pia wametuzidi. Wao walikuwa tayari kuiacha miji yao, nyumba zao, watu wao, mali zao kwa ajili ya kwenda kuitetea dini, wale masahaba waliotoka Maka na Mtume. Kadhalika waliwa, na walikuwa tayari wengine kuwapokea ndugu zao wanaokuja kutoka kwenye shida. Ala, huna nyumba, mimi nina nyumba mbili, chukua moja ile pale. Huna mke, mimi nina wake wawili, niache mmoja uchague. Yani walikuwa ni watu wenye mazingira ya ajabu kabisa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika an-nasr wal jihad, wao wametutangulia na wametuzidi katika fadhila ya kuinusuru dini na kupambana kwa ajili ya dini. Leo hii sisi kupambana kwa ajili ya matumbo yetu ndio kumekuwa kunaangusha dini. Watu walipambana kwa ajili ya dini wakawa tayari kuyadhuru hata matumbo yao, wakawa wanafunga mawe kwenye matumbo kwa sababu ya njaa, lakini dini isimame. Leo tunazungumza, tuko huku, tunakwenda huko visiwani huko, la dini inafika mpaka huko, kwa sababu wao walikuwa tayari kunusuru dini na kuieneza dini. Hawa ni watu wengine kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu. Kadhalika al-imamatu fil ilmi wal amal, wametuzidi katika ubora kuwa wao ndiyo kiigizo chetu, ndiyo viongozi wetu katika elimu ya dini wameihifadhi wao, na wao ndo wakaisomesha kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika matendo, Allah ametutaka sisi tuwaige wao, bila shaka wao watakuwa ni bora kuliko sisi. Kadhalika at-tablighu lid-din, katika jambo la kueneza dini, watu wamezaliwa Makka na Madina, lakini makaburi yao yako katika miji ya Misri na Iraq, masafa ya mbali sana. Wamekwenda kutafuta nini huko? Si kwenda kufanya biashara, ni kwenda kuwaambia watu, ili mwende peponi, acheni uovu, kaeni hapa, Mwenyezi Mungu atakuridhieni. Wakaacha miji yao walikozaliwa, majumba yao, mali zao, wakenda wakazikwa katika miji ambayo. Hawa ndio watu ambao Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, man sabba ashabi, atakaye tukana masahaba wangu. Na hakuna tusi kuliko kumwambia mtu kafiri. Hilo ndio tusi kubwa hilo, kumkufurisha mtu. Kuna watu wana ujasiri mpaka wa kusema hawa masahaba ni makafiri. Kuna watu wana ujasiri wa kusema hawa masahaba ni makafiri. Sio hapo tu, haitoshi. Kuna watu katika miji mtawasikia namna ya kuwakejeli kwao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafika kusema sahaba wa Mtume Muhammad sallam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa ana ugonjwa wa uwasho fi duburihi, katika sehemu ya kutokea haja kubwa, yani sehemu yake ya kutolea haja kubwa alikuwa ana tatizo la uwasho, na uwasho huo ukimjia hauwezi kutulia mpaka afanyiwe kitendo cha kaumu Lut. Akifanyiwa kitendo hicho ndio huo uwasho unatulia. Maana yake ni kutwambia huyu sahaba wa Mtume alikuwa shoga, ndio maana yake.
Kila wakati wamjia huo uwasho, na ukimjia huo haupoi kwa kukunwa mpaka afanyiwe kitendo cha watu wa Lut. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Yamefika matusi kiasi kama hichi. Hao ndio wanaosema sisi ni wapenzi wa nyumba ya Mtume. Ikifika muda wanaomboleza mabarabarani kuomboleza kifo cha nani? Mjukuu wa Mtume. Lakini matusi yao kwa maswahaba yamefikia katika level kama hii. Umar ambaye Qur'ani inashuka kutoa ushahidi kwamba wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu amechukua rai ya maswahaba wengi katika mateka walioshikwa katika vita vya Badri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua rai ya maswahaba, niwafanyeje hawa? Niwaue au niwafanyeje? Anashauriana na maswahaba wake. Maswahaba wengi wakamwambia Rasulullah, usiwaue hawa, wengine ni wasomi, watatusomeshea watu wetu ambao ndo wa kwanza wanasilimu, wanajua kuandika na mengineyo, na wengine hawa wazee wao wana mapesa mengi, watakuja kuwakomboa kwa mapesa mengi, Waislamu tutapata pesa, habari zitakwenda mbele. Rasulullah akaridhika na rai hii. Umar akasema hapana, hawa wamekuja kutupiga vita, wametutoa katika miji ya Maka kwa dhulma na udhalilifu. Hawa ni kukata vichwa wote, ili hao wengine wapate habari tulichowafanya wao, wasituchezee tena wengine. Hawa ni kukata kichwa kwa, na kila mmoja na jamaa yake. Na mimi jamaa yangu yule pale, naomba unipe ruhusa nionyeshe mfano kwa jamaa yangu yule, kabila langu, na kata kichwa chake pale. Yaani Rasulullah akatu, subhanallah, Umar, mbona umefika huko? Ndio hawa wamekuja kutuua. Rasulullah kashika rai tusiwaue, akaiacha rai ya Umar. Wallahi ilishuka aya kwenye Qur'ani tunaisoma mpaka leo kumuunga mkono Umar. Huu msimamo wake ndo ulikuwa wasawa. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yudkhina fil ard, haiwezekani kwa mtume kushika mateka mpaka awe na nguvu katika ardhi. Ndo kwanza vita vya mwanzo hivi, huna nguvu, unashikaje mateka? Leo hawa unawaacha wanajikomboa, wanakwenda kukusanya nguvu ya kulipiza kisasi. Ala, tulijikomboa kwa mapesa mengi, sio? Ngoja sasa, wanashika nguvu nyingine, wanakuja kwa kupiga vita. Haiwezekani ushike mateka. Allah tabaraka wa taala akawaambia, laula kitabun min Allahi sabaq lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Lau kama si kitabu cha Mwenyezi Mungu kutangulia kwamba mtu akijitahidi haadhibiwi hata kama akikosea, leo ningekutieni adhabu kali. Mtume anaambiwa hivyo. Subhanallah, huyu ni Umar. Hii ni aya moja tu ya kuja kumuunga mkono, ziko aya kadha wa kadha zateremka kuunga kumsapoti Umar. Leo unakuja kuambiwa huyo ana lolote. Kwanza ni kafir, pili alikuwa na ugonjwa huko anawashwa, na ukimjia uwasho hautulii mpaka afanyiwe kitendo cha kumwili. Watu wamezungumza katika vitabu na wanakaka wanasomeshana kabisa katika kukejeli masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mbaya katika jamii zetu au miongoni mwa watu wabaya ni watu watakaonyanyua vinywa vyao kuwasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tutosheke na haya. Mtume anasema la tasubbu ashabi, musiwatukane masahaba wangu, wazungumzeni vizuri. Hata kama litazungumzwa jambo kosa la kiswahaba, litafutieni hila, kana kwamba baba yako akikosea utatafuta kila njia. Unajua wewe kwenye moyo wako kwamba hapa baba yangu ndo alokosea, lakini vipi utamsitiri mbele za watu? Tafuta kila njia ulitengenezee mazingira bora kosa ambalo utalibaini hili limefanyika kosa katika zama za maswahaba, ili mradi tu uhifadhi ulimi wako kuwazungumza vibaya watu ambao Qur'ani ishawazungumza vizuri. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri hapo. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.